In the quiet corridors of Moi University walks a man whose story defines time. Meet Riba, an elder whose dream of education has refused to fade. 40 years since he first set foot into lecture hall, he still holds on to a goal to graduate. Through struggle, resilience, and unshaken determination, Riba reminds us of learning knows no age. Join me, John, as we walk the path of Riba.
Leo tumetembelea mzee mmoja hapa katika chuo kikuu na tutazungumza naye. Mimi ni John. Sasa andamana nasi tukimfanyia mazungumzo. Mzee, habari gani?
Mzuri sana, niko salama.
Kwa salama? Pia niko salama.
Mm.
Tumeshukuru kutembelea hapa.
Yeah, asante sana ndugu yangu.
Ah, sawa.
Mm.
Sasa mzee, tukianza, jina yako ni gani?
Kwa majina naitwa Riba Shongilo Gasheshia, akili ndogo kichwa kubwa. Naam.
Sasa mzee, tumekuja hapa tukuulize hapa ambapo uko masomo ni namna gani?
Mm. Mm. Niliingia huku in the year 2006.
Hiyo ulikuwa na miaka ngapi?
13 years pekee.
Na kwa sasa uko na miaka ngapi?
33 I mean.
Uliingia ukiwa 33 na kwa sasa uko na ngapi?
Eh, sahii niko na 96 years.
Hey, mzee ni kama umekula chumvi sana.
Nimekula chumvi ndani huku sana.
Miaka ni mingi.
Mm.
Sasa mzee, nikikuuliza hapa ndani unafanya course gani?
Sahii nafanya pudding.
Hiyo ndio course unafanya hii shule na umeisomea kwa miaka ngapi?
Mm. Mm. Hadi sahii tuko na miaka 20 na tunajua hii shule ukikuwa hapa ma lecturers wanaandamana.
Mm.
Kuna mi wakati niliingia hapa 206, tulienda election 207, tukarudi nyumbani, tukarudi 208.
Mm.
Kabla tumerudi 208 kukatokea ugonjwa wa punda punda punda, hadi punda yenye ilikuwa inaitwa Njeri ikakufa.
Ugonjwa wa punda.
Sasa tu kuwa na source of water, ikabidi tutolewe tuende tukunywe maji nyumbani. Tukarudi 2010 after punda mpya wamenunuliwa.
Hiyo ni kama miaka 4 imepita.
Imepita.
Na hiyo miaka 4 ulisoma jamani?
Hiyo miaka 4 nilienda huko nikakuwa baba wa kambo kwa kijiji,
Sasa umesema tu 2010 wakaleta punda.
wakaleta punda.
Ehe.
Sasa hiyo punda
Mm.
wakaleta ingine 2010, alafu after hiyo punda pia wakaandamana, wanataka gunia mpya ya mgongo, tukarudi nyumbani.
Punda wakaandamana. Mhm.
Niko first year sahii, niko first year, freshers night ni Friday.
Sasa ndio uko first year. Ni Friday. Na pengine ukiwa na wenzako katika chuo wale ambao wako na miaka ya chini wanakuchukulia aje kama wewe uko na miaka 96 unasoma nao?
Mm. Mm. Kwa hiyo darasa mimi ndio mdogo.
Na bado uko na imani kwamba utamaliza masomo na uhitimu?
Unajua sahii punda ingine tulinunua tena ni kama walikufa
Ehe. Eh. Hao mapunda wamekufa.
wote.
Sasa mnajisaidia aje?
Sahii kama ni mkojoa tunakojoa, tunaoga.
Na chakula sasa mnapika aje? Kwa sababu mkiwa mnaoga na makojoo, ile mapishi chakula mnakula, mnatumia maji gani kupika?
Ni God mwenyewe.
Ni God. Sasa ya mwisho mzee, katika hii maisha bado uko na ndoto
Mm. Mm. Silali, sioti, silali na sasa sina ndoto,
woti? Sasa hili inamaanisha una life dream,
sinaishi.
unaishi.
Mm.
Kwa maoni yako, unaona uta graduate mwaka gani katika shule hii?
Around 2040, after sasa shule imerudi mzuri.
Mm.
Mm.
Asante mzee, asante mzee, tutakutembelea mara nyingine.
Asante sana. Mm.
Asante. Imekuwa ni mazungumzo na mzee na tunashukuru. Tutegee katika kipindi kijacho. Mimi ni John.